Baba wa uzima, Baba, tunaomba Bwana. Tazama watoto wake wa kike na wa kiume tumekabidhi chini ya mkono wako, e Mungu. Baba, tunaomba rehema zako na fadhili zako zitukumbuke. Baba, tunaomba mkono wako uonekane mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunapokusanyika namna hii, tunahitaji ulinzi utokao mbinguni, tunahitaji jeshi la malaika kapate kutuzunguka, e Bwana, na mema ya mbinguni kapate kutufikia. Ubariki kila mmoja, e Bwana. Baba, kama mmoja wetu pate kumwatamia na mawazo yetu Bwana, na maneno ya vinywa vyetu yapate kupendeza Mungu wa uzima, ili sifa na heshima zikurudie. Baba, katika jina la Yesu tunaombea mkutano wote huu Bwana, tunaomba Mungu ubariki, tunaomba Bwana utuatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila jambo litakalofanyika mahali hapa Bwana iwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ikikupendeza e Bwana, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona ishara na maajabu, mfalme wa amani na Mungu wa milele. Baba, tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kusambaza msiba. E Mungu wa Israeli, tunaomba familia yote Bwana upate kuifariji Bwana. Baba, tunapokuwa mahali hapa ni kwa ajili ya faraja na kwa ajili ya kukumbushana maisha ya mama yetu jinsi alivyoenenda. Baba, katika jina la Yesu utakuwa pamoja nasi Bwana, nasi tumetulia chini ya mkono wako, tusikie mema yatokayo kwako. Sifa na heshima zikurudie kupitia jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba tukiamini, amen.
Kwa kweli ninafurahi sana kuona mmejitoa kwenu ili tuweze kusherehekea pamoja, tumalize kilio pamoja. Kwa hiyo tuko hapa sababu ya kusambaza kilio na kumfariji ndugu yetu, familia ya mama aliyoachwa. Amen. Amen. Basi DJ unaweza ukaendelea kutupa kitu polepole wakati bado tunasubiri utaratibu wa mgeni. Haya, Bwana asifiwe. Basi unajua tuko na vinywaji mezani. Kama kawaida yetu ni lazima chakula. Kama kawaida yetu ni tutaomba kwa ajili ya vinywaji ili wote mwe huru kuweza kuvitumia. Amen. Basi nitaomba mwenyewe kwa ajili ya vinywaji ili tuwe huru kuvitumia. Tuombe. Mungu Baba mtakatifu, Mungu wa miujiza na maajabu. Baba, tunaleta vinywaji hivi mikononi mwako. Tunakuomba uvibariki. Bariki hata na wale walioviandaa. Karibu tushiriki pamoja na viweze kuleta afya na mafaa ndani ya miili yetu. Yote tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi DJ unaweza ukaendelea kidogo. Ni wakati wa familia kuikaribisha hapa mbele Ili muweze kujua familia ya huyo waliopata msiba. Tungependa familia ije mbele. Familia wote ningeomba mje hapa mbele tafadhali, wa ndugu zenu wapate kuwatambua.
Mimi nawashukuru sana kadiri mmejitoa kusema kwamba tuje tukashirikiane pamoja. Kwa kweli Mungu awabariki sana, kwa sababu sio kitu rahisi. Amekuja kwa miguu, mnatembea tembea kutoka mastate. Mmeona kwamba afadhali hii pesa ningesaidia kwa njia fulani, lakini nikajumuike na wenzangu. Kwa kweli Mungu awabariki sana, tena wasaidie sana, tena wakumbuke, kwa sababu kazi hiyo mmefanya ni kubwa sana. Kuna mwingine ameacha kazi kwa kuona kwamba nikajumuike na ndugu zangu. Sio kitu rahisi mmefanya, kitu kikubwa sana. Kuna mwingine amekuja na gari njiani, amekodi, bado analipa na pesa zile za kununua mafuta, akajumuike na ndugu zake. Sio kitu rahisi. Hiyo ni moyo wa ajabu sana. Hiyo kazi mmefanya ni kubwa mno. Unajua Mungu ana mafundisho mengi. Yeye Mungu haweki tablo hapa au blackboard kwamba anashika kalamu anafanya. Anafundisha kwa matendo. Mimi nawashukuru kwa mafundisho ya matendo ambayo mmefanya, kwa sababu mmetufundisha sisi kuona kwamba mmechukua pesa, mmetoa gharama kubwa kwamba kusudi tu mkafariji ndugu zenu. Kwa kweli Mungu awabariki sana na muendelee kuwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu Mungu aliweka ndani yenu. Inawezekana mkione kwa macho, lakini kiko kitu amepandikiza ndani. Amepandikiza nini? Amepandikiza upendo. Ni upendo upandikizwa na Mungu ndani yetu. Hata na nyinyi mngetuombea na sisi tuwe na upendo namna hiyo ndani ya mioyo yetu. Na msifanye kwetu tu, hata kwa watu wengine. Sio kitu rahisi sana. Mungu awabariki. Mnajua kwamba hawa pia wote kama mnavyoona wanasimama hapa. Huyu marehemu, unajua Uduo, watu wote wanajua habari ya Uduo. Uduo mama yake mzazi ndiye aliyefariki. Ninapenda kuzungumza hivyo kwa sababu watu wengi wanajua kwamba mama yake na Uduo mzazi yeye yuko hapa. Sasa mama yake na Uduo ndiye aliyefariki. Labda mtajiswali kwamba kumbe huyu mzee alikuwa na wanawake wawili. Ni kwamba ilikuwa hivi. Baba yake na Uduo alikuwa ni rafiki mpendwa mno. Na ni watu wengi nimewaeleza hata ndugu zangu kwamba hata ndugu zangu wa kuzaliwa nao hawakuwa wapendwa kama baba yake na Uduo. Kwa hiyo baba yake na Uduo na mimi, watu wengi tulioishi, watu wengi walikuwa wanajua mimi ni mdogo wake na baba yake na Uduo. Kwa kadiri tuliweza kuishi vizuri sana. Sasa mke wake ndio huyo aliyeoa, alioa mke wake huyo, wakaweza kuishi naye kwa muda mrefu. Sasa kama mnavyojua, basi ikatokana kwamba wakawa wametengana. Sio sisi tu ya mtenga mwanamke, mwanamama ndio alitutenga, maana ndiye alituacha, akawa ametuacha akaishi sehemu zake. Basi tukajaribu kueleza, lakini haikuwezekana. Na wakati huu aliacha watoto wawili wadogo wadogo kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu huyo baba yake na Uduo ambaye alitangulia kufariki zamani, akaolea sana wale watoto wadogo. Kwa bahati mbaya naye ikatokea bahati mbaya naye ikamkuta. Lakini hatuzungumze habari zake. Tunazungumza habari ya historia ya habari ya Uduo.
Akawasha watoto wadogo, akaniachia mimi tukiwa na mwenzangu hapa. Kwa hiyo tukawalea wangali wadogo kabisa mpaka leo wamekuwa. Na mpaka leo wamekuwa na familia. Sasa mahali tulikoishi mara nyingi watu walijua mimi ndiye mzazi wa Uduo, ndiye mzazi kamili. Ni kweli mimi baba yake mzazi alikuwa mpendwa wa Mungu sana. Sasa kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Sasa mama yake huyo aliishi mbali kidogo na pale tulikuwa tunaishi sisi. Basi baada ya baba kufariki alikuwa amekuja kuwachukua watoto baada ya muda mrefu. Lakini ila mtoto mmoja alikuja kwenda mama yake baadaye. Sasa mtoto wa pili, kwa sababu mama yake na Uduo. Sasa yeye ndio bahati kama ni bahati tukawa tumekuja wote huko. Tumekuwa na mawasiliano na mzazi mwenzetu kule, lakini imempendeza Bwana kwamba umefika. Kwa hiyo hao wote unaoona ni familia. Hawa nikisema ni familia yangu, ni familia yangu kabisa. Kwa hiyo hali nimependa kuelezea kihistoria kidogo, hali ndio kama hiyo, watumishi wa Mungu. Na Mungu awabariki.
Na kabla marehemu hajafariki alikuwa anauguzwa na binti yake. Kuna binti yake ambaye alikuwa anamuuguza, lakini walijitahidi kwa njia zote ikashindikana mpaka mauti yalimkuta. Marehemu alibahatika kuwa na watoto 7. Wa kiume walikuwa 4 na wa kike walikuwa 3. Watoto walio hai ni watoto 5, wa kiume 3 na wa kike ni 2 tu. Marehemu pia aliacha wajukuu 24 na vitukuu 24. Yaani wajukuu 24 na vitukuu 24. Na vitukuruza. Labda mtajiuliza vitukuruza ni nini? Vitukuruza ni kama vile mimi naweza kuzaa mtoto, mtoto anazaa mtoto na yule mtoto anazaa mtoto. Unaona? Yeah, kwa hiyo alikuwa na familia kubwa sana. Yeah. Basi vitukuruza aliwaacha ni wawili tu. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya mama aliyetutangulia, na ninashukuru sana wote jamani kwa kuitikia mwaliko huu na kuja kushirikiana na sisi, na ndio mwisho wa historia ndogo ya mama huyu. Mungu abariki sana. Amen.
Haleluya. Habari za jioni. Mimi ndo baba yake mkwe na nimefika hapa juu ya sherehe hii yenyewe familia ya mkwe wangu wanayo ili kuja kujiunga na wenyewe katika sherehe hii. Kwa hiyo asante sana kwa kunikaribisha. Asante sana.
Nitasoma hotuba ya shukrani. Kwanza kabisa ningependa niwatambue wazee wangu Mzee Mariste na Mama Esterine ambao wako hapa.
Ningependa niwatambue ndugu zangu ambao wako hapa. Ningependa niwatambue wakwe zangu Mchungaji Elia na Mama Beorine ambao wako hapa. Ningependa nilitambue kanisa langu la African Fellowship Church. Ningependa niwatambue viongozi wa dini mbalimbali, wachungaji, walimu pamoja na mashehe ambao wako hapa. Ningependa niwatambue ndugu zangu watoka Lugufu wote ambao wako hapa. Ningependa niwatambue Dabuko Dallas Burundian Community wakiongozwa na Innocent ambao wako hapa kwa siku ya leo. Ningependa niwatambue rafiki zangu wote wa hapa na wanaotoka sehemu mbalimbali Marekani. Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Kwa wale wote ambao hawanifahamu, jina langu ni Felix Uduo, ni kijana wa marehemu. Mimi ni mume wa mke mmoja na Mungu alitujalia na watoto wanne. Familia yangu pale ipo, tafadhali ningeomba wasimame muwatambue. Lakini leo nimesimama hapa kwa niaba ya familia ili tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kwenu ninyi. Watu wote ambao mko hapa kwa siku ya leo, wengi wenu tangu tulipopata msiba huu mliacha kazi zenu za kibinafsi hata za kuwaingizia mapato, mmetumia pesa zenu gharama za kila namna na muda wenu pia. Na ukizingatia wengi wenu mmetoka sehemu mbali sana ili muweze kufika mahali hapa. Mbarikiwe sana. Hamkukata miguu yenu kuja nyumbani kwetu kututia moyo, na vile vile mlijaribu kila namna ili muone tukitabasamu. Mimi pamoja na familia yangu, wazee wangu na ndugu zangu, hatuna budi kusema asanteni kwa yote mazuri ambayo mmetutendea na upendo ambao mmetuonyesha katika kipindi chote hiki cha majonzi pamoja na simanzi ambacho tumekuwa nacho. Leo hatuko na mama tena, amemaliza safari yake, lakini tutaendelea kumkumbuka daima, na kule aliko alale mahali pema peponi. Amina. Na kuomba tafadhali sana pale ulipo usimame kwa sekunde 10 tu ili tuoneshe ishara ya kumkumbuka. Basi Mungu awabariki sana. Mengi yamesemwa hapa na mzee wangu Mzee Mariste, siwezi kuyarudia tena, kwani ni mengi tumejifunza sana kutoka kwenu. Upendo ambao mmekuwa nao kwetu sisi ni mwingi mno. Mambo mengi nimejifunza sana kutoka kwenu. Mambo mengi mmeyafanya nyinyi wenyewe kwa mikono yenu nyinyi. Ndugu zangu wamejitahidi mengi wawezayo kuyatenda. Ningependa niwashukuru sana kwa siku ya leo. Na tungependa kusema asante kwa kile kitu ambacho mmetuchangia. Mungu awabariki sana tena sana tena sana. Hatutaweza kusahau upendo wenu ambaye mmetuonesha kwetu sisi. Kwani wengi wenu mko kwa siku ya leo hapa, wengi mmeacha kwenda makazini, wengi mmeacha shughuli mbalimbali za kibinafsi, wengi mmeacha familia nyumbani, lakini mmeona mje mahali hapa ili muweze kutufariji. Mzee, kwa niaba yenu ningependa kusema asante kwa kundi zima hili ambalo limekusanyika mahali hapa, na Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana Bwana Uduo. Basi tunaendelea na kipindi chetu. DJ.
Weka mikononi mwako, bariki chakula ambao tutakaotumia siku ya leo. Bariki wote waliokiguza, waliokitengeneza kwa ajili ya watu wako. Bariki waliokiandaa, bariki watakaokikula, e Mungu, kiwe na afya nzuri na baraka njema katika mioyo yetu, kijenge afya yetu nzuri. Asante e Mungu, kwa sababu naomba wewe mwenyewe utafanya hilo na utakwenda kufanya na kubariki kila chochote kama tuliokabidhi mikononi mwako katika siku ya leo. Tuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Majeshi, Mungu wa miujiza na ishara, ambao una utukufu mwingi sana. Mbingu zote, dunia ni mali ya wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine wala hatakuwa. Ufalme wako ni wa milele na milele Bwana. Hakuna ufalme mwingine kama wa wewe. Wewe ni mfalme wa dunia nzima. Na tunakubariki sana kwa kuwezesha watumishi wako wanao kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kuwafikisha hapa kwa usalama. Ulinzi waliokuja nao ni wa Mungu. Waliokuja angani kwenye magari ni wewe ndio umekuja pamoja nao Bwana. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunaomba tena hivi Baba, wewe ambao ni nuru ya ukweli, ambao una macho ya ajabu, macho yako ni muujiza, wewe unaona kila sehemu Bwana. Watoto wako wanapoenda kurejea, utakuwa pamoja nao na kusihi uonekane pamoja nao, wakitembea wao pamoja nao, kwa sababu wewe ndio unajua. Wao hawaoni mbele, lakini wewe unajua kuna nini mbele ya wao. Kila mmoja anajua Bwana. Kisa zako wasafiri unajua kama ulivyoweza kumleta hapa. Hatuna tegemeo lolote lingine kinyume cha Mungu. Wewe ambao utatembea pamoja nao, ninakusihi kwa ajili kwamba wewe ni nuru, ni mwanga wa kuona kila sehemu, ukaenda pamoja nao salama watakaporejea manyumbani, mbali au karibu, katika jina la Yesu. Nafunga kabisa pepo wabaya za anga na za kuzimu, vikao na mikutano ya mashetani inafanywa kuzimu, ninaapisha na kuvunja kabisa, ninakemea katika jina la Yesu. Ninahamisha milima ya mapepo wabaya, ninaamuru kwa jina la Yesu zikatoweke njia. Watoto wa Mungu aliyewawezesha kufika kwa amani hapa, akawaleta tena nyumbani kwa amani, kwa jina la Yesu. Kila kipingamizi cha aina yeyote kile ninakiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu kitoweke njiani, na watoto wa Mungu waende kwa amani, waende kwa usalama, waende kwenye ulinzi mkuu wa Bwana kwa jina la Yesu. Kila kisiki cha aina yeyote kile, kila shimo lingezimbwa kwa njia mbalimbali, hilo ninaliziba katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Nazareti. Tembea na watoto wako Bwana, ukaende pamoja nao na kusihi. Tazama tena wamefanya ni ajabu sana. Bwana, wametoka mbali, wametoa gharama mpaka wamekuja hapa ili kuja kufarijiana pamoja na sisi. Hakika Mungu tunakusihi uwakumbuke wote, kila mmoja na njia atakayoichukua, uende pamoja nao mpaka utakapowezesha kurejea nyumbani tena kwa amani, kwa usalama, kama ulivyomuingiza kwa usalama hapo Bwana, kwa jina la Yesu kabisa. Tunaharibu kila mtindo mbalimbali, pingamizi mbalimbali njiani, hakika tunaving'oa tena kwa mamlaka, kwa jina la Yesu. Si kwamba tunabembeleza, hapana. Hatuna wakati wa kubembeleza mapepo wabaya, hatuna muda. Ni tunaamusha, tunahamisha kila mbinu zikang'oleke zote, na wana wa Mungu waende nyumbani kwa amani tena kwa usalama, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sana kwa muda wote umekuwa pamoja nasi hapa Bwana. Tunakushukuru, nasema asante kwa sababu hakika umedhihirika na kuonekana na wana wako. Tumekaa pamoja nao, umetusaidia hapa, tumezungumza vizuri, ni kwa uwezo wako Bwana. Umetulisha, ni kwa uwezo wako Bwana. Mkono wako uendelee kuwa pamoja nasi Baba. Nakushukuru sana. Hapa tunazungumza kwamba tunafunga, lakini watu wengine wataendelea kuwa hapa. Utaendelea kuwa pamoja nao tu, endelee kuwabariki tu wale ambao watakuwa bado wako, na kusihi mkono wako usiwatupe. Utakuwa pamoja nao, nao wataondoka kwa muda ule ambao wenyewe watakapozamia kuondoka kwenda nyumbani. Baba, tunakushukuru haya yote, tunakabidhi mikononi mwako, hata yale hatukutamka Mungu, ninakusihi wewe ambaye ni Mwenyezi Mungu uweze